Kawaida mkiandaa chakula nyumbani, wanatakiwa wale watoto kwanza, wakishiba ndipo baba mama mle. Lakini cheki sisi tunaanza baba na mama, mkishashiba ndo watoto wanamalizia. Kwa wasiposhiba shauri yao. Aibu iwe juu yetu kwa wazazi ambao hatuwajibiki hicho kitu. Mtoto anatakiwa atangulie ale, ashibe, ndipo anakuwa na ujasiri wa kula. Angalau kidogo wa mama anajitahidi, ila wa baba wengi wana wachache ambao wanaweza kufanya kitu. Baba, pakua kwanza, pakua mimi, pakulie mimi, mimi ndo natafuta hela, natafuta chakula, nishibe kwanza. Wewe sio baba. Kaa chini, jiulize mifumo na misimamo na falsafa zako ambazo umejiweka kwenye malango yako. Kaa chini, jiulize. Moja ya kitu ambacho kinaua malezi sahihi ni mifumo ya tamaduni, inatumaliza sana. Okay, naulizaga watu kwa sababu wewe tafsiri ya kuwa wewe ni mtu mzima manake akili imekuwa, unaweza ukapembua na ukaona kwamba hata kama ni mifumo ya babu na babu, lakini kwa akili nilizopewa hii kitu sio sahihi.